End time. Ambia mwenzako mwisho. Praise God. Na mwisho umekaribia, na ni vizuri kukaa vizuri na Mungu kwa sababu tuko nyakati za mwisho na dalili zimeonyesha kwamba Kristo yuaja. Praise God. Ni vizuri kukaanga kila saa unajikumbusha kuna mahali tunaenda. Amen. I remember wakati tulikuwa shuleni tukiambiwa tunaenda tour, mtu hakuwa analala. Ulikuwa unashinda ukiamka mpaka unaambiwa bado asubuhi haijafika. Praise God. Nasi asubuhi yetu imekaribia sana kuliko pale awali. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna watu hawataingia mbinguni, sio wote wataingia mbinguni. Kuna baadhi ya watu ambao hawataweza kuingia mbinguni. Na leo tutaweza kuangalia watu wale ambao hawatakuingia mbinguni ni watu wa aina gani. Tufungue Bible zetu kwenye kitabu cha Revelation ama Ufunuo wa Yohana. Revelation, Ufunuo wa Yohana 21, Revelation chapter 21. Tutaangalia mstari wa ndani ni yule mstari wa 8. Praise God. Na ni vizuri kuelewa kama wewe utakuwa hapo, si ni vizuri kujipanga mapema? Praise God. Na Mungu atatubariki in Jesus name. Biblia inasema hivi, bali waoga or coward people, praise God, watu wale huwa wanaogopa, watu wale wako na uoga katika maisha yao. Imeweka koma pale, na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao hii katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Praise God. Hapa kuna watu wamekatiwa judgment tayari. Mtu wa kwanza tumeweza kuona ni mtu ambaye ni muoga. Kuna watu Mungu amechagua kwenye kingdom yake, but hawawezi wakadeliver kulingana na vile Mungu amewaita. Kwa nini? Kwa sababu ya spirit ya fear. Praise God. Uoga si kitu kizuri. Uoga, watu wale wote ni waoga, hawataingia mbinguni. Praise God. Na sisemi tukuwe na ujasiri tugonge watu ngumi. Halo, ati ukichezewa kwa barabara kule, sasa wewe uogopi mtu yeyote, ati kwa sababu Bible inasema waoga hawataingia mbinguni. Hapana. Jina la Bwana litukuzwe. Ukigonga mtu ngumi, mikono yako itachafuka. Ukichapa mama, mikono imechafuka. Mama akikutukana na yeye amechafuka. Praise God. Hii ni ile uoga ambao kuna watu Mungu amechagua na amewapa mandate ya kuserve katika kingdom ya Mungu, but they cannot deliver kwa sababu either kuna mtu anaogopa, kuna mtu ambaye yani kuna kitu kinakuzuilia usiyafanye yaliyo makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Praise the name of the living God. So ni vizuri kuepuka roho ya uoga katika maisha yako. Kuna watu Mungu ameita kwa biashara tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya kuogopa wanadamu, Biblia inasema the fear of men brings snares, ama kuogopa wanadamu kwaleta mtego. Kuna watu Mungu amechagua, hata amekupea idea, lakini ile idea Mungu amekupea sometimes kwa wanadamu iko na aibu. Hata kwako kulingana na vile heshima ile umepewa. Tuseme for example, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni kiongozi mahali fulani, praise God. Watoto wako huwa naona wazee wengine wanaogopa kulia na Roho Mtakatifu ameshuka na unasikia kilio ndani yako, praise God. Ili hali huwezi ukajua ya kwamba hiyo machozi ukilia kwenye maisha yako yanaweza yakachange situation yako, yanaweza yakachange your destiny. Praise God. So si vizuri kumwaibikia Mungu wako. Biblia inasema ya kwamba ukimwaibikia Mungu hapa duniani, Na yeye atakuaibikia kule mbinguni. Kwa nini watu hawashuhudii Kristo? Kwa nini watu hawasemi uzuri wa Bwana? Ni kwa sababu ya roho ya uoga. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu wako kwenye minyororo ya uoga. Sasa hawawezi wakafanya kile Mungu amewaitia wafanye, lakini kwa sababu ya uoga wako katika bondage ya uoga. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema mtu wa pili ambaye ataingia mbinguni ni mtu ambaye asiyeamini, non-believers people. Kuna watu wanaamini neno la Bwana but they don't believe in the power of the Holy Spirit. Praise God. Hii ni hatari kubwa sana. Ni vizuri kuwa mtu ambaye ni wa kuamini neno la Bwana vile lilivyo, ili liweze kufanya kazi ndani yako. All non-believers, watu wale wote hawaamini Mungu, ama hawaamini neno la Bwana, ama hawaamini mtu watumishi wa Mungu, hawataingia jehanamu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba believe your prophet, believe your God, and you believe your prophet, so that you may prosper. When you believe in God, you will be established. Then when you believe in the servant of God, when you believe the prophet of God, you will prosper. So those who don't believe in this area, ama katika maeneo haya mawili, hawawezi wakaingia mbinguni kama uamini neno la Bwana. Na ndio ni vizuri kushika neno la Mungu vile lilivyo. Praise God. Usitake explanation nyingi ati lazima utafsiriwe kwa nini Mungu alisema hivyo. Shika neno vile lilivyo, kwa sababu watu wale wote hawaamini hawataingia mbinguni. Na Biblia inasema without faith you cannot please God. Praise God. Hivyo ndivyo inasema katika Hebrews chapter 11 verse 6 ya kwamba pasipo imani hatuwezi tukampendeza Bwana. So all non-believers people, they will not inherit the kingdom of God. Praise God. So ni vizuri kuwa na moyo wa kuamini. Ambia mwenzako kuwa na moyo wa kuamini. Tuondoe roho ya Tomaso katika kanisa. Amen. Na wachukizao. Ya? Hawa ni watu wale wanafanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Masturbation, wale wanaona wasichana wa wenyewe, wake wa wenyewe wanawatamani, wale wanakula pesa za wenyewe, wale wanafanya vituko, mambo ambayo hayamfurahishi Mungu kwenye maisha ya Mungu, kwenye maisha yao. Hao ni chukizo, hawataingia mbinguni. Na wauaji, kama unanisikiza na uko mahali hapa ama uko katika media, uko katika Facebook ama mahali pengine, umewahi avya mimba, umeua literally, na hiyo dhambi haujawahi tubu, haujawahi kuja kwa madhabahu uconfess that sin mbele za Bwana. Biblia inasema wauaji hawataingia mbinguni. Mtu yeyote anachukia ndugu yake au dada yake au mtu yeyote, Biblia inasema ya kwamba ukichukia ndugu yako unahesabiwa kuwa muuaji, na wauaji hawana sehemu mbinguni. Praise God. Tujifunze kuwa na roho safi, tujifunze kuwa na moyo wa msamaha, tujifunze kuwa watu wa kuachilia watu, ili siku ile Kristo atafunuliwa na sisi tuweze kufunuliwa pamoja na yeye. Jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wauaji hawana sehemu mbinguni, hawataingia mbinguni. Kuna watu wanajificha church. Kuna dhambi ya zamani ulifanya, lakini hiyo dhambi hakuna mtu anaijua isipokuwa Mungu na shetani na wewe, especially dhambi ya kuavya mimba. Kuna watu wengi sana, hata kama ulichangia mtu ukafanya kitendo kama kile, ama kuna dhambi ingine. Kuna watu wengine hata mpaka wameua literally. Nimeoiombea mama, ameniambia kwamba alikasirika, akaweka mtoto kwa ndoo, akaweka kwa choo na akamweka pale, akasukumilia pale. Na watu wengi ni wako kanisani. Kama ni wewe nazungumzia, before Yesu Kristo afunuliwe, you have a chance. Una nafasi ya kutubu dhambi zako na urejee Yesu, na utakuwa wa kuingia mbinguni. Na kuomba tu, tubu dhambi zako, rejea Kristo, maana wauaji hawana sehemu mbinguni. Uko pale, kuna mtu unasikia ukimuona Unasikia kutapika. Ni anti yako, ni anko yako, ni bosi yako, ni mtu amekukosea. Usipomsamehe utahesabiwa kuwa muuaji. Kuna watu tutashangaa tukienda mbinguni, unasikia tu wauaji wote wakuje pande hii, kwa maana malaika anajua. Utaona watu wakipiga kelele, mimi sijawahi shika bunduki, mimi sijawahi shika kisu, sijawahi chukua panga, lakini kuna mtu uliweka ndani yako na ukafa na yeye. Ni vizuri kuwa na moyo wa msamaha. Praise God. Usije ukahesabiwa kuwa sema muuaji, maana hawana sehemu wapi? Mbinguni. Kuna mtu mwingine wanne, watano ni wazinzi. Wazinzi ni wale watu huwa wanafanya dhambi ya usharati. Hii ni dhambi kubwa sana, haitambui mtu mkubwa, haitambui mtu ako na anointing, haitambui mtu ako na pesa, haitambui mtu ambaye hana pesa. Roho ya uzinzi imeachiliwa kila mahali, especially siku hizi tunaishi. Ukifungua media, vitu zile ina advertise ni vitu zinaelekeza watu katika hali ya uzinzi, na ni vizuri kuokoka macho yako, kuokoka kila kitu. Yesu alisema ukiona mwanamke umtamani, umezini na yeye. Ukiona mwanaume umtamani, Biblia inasema umehesabiwa hicho kitendo umeshakitenda. Praise God. So wazinzi wote hawataingia mbinguni. Hii ni dhambi imeingia mpaka kwa madhabahu. Hii ni dhambi imekamata mpaka watu wakubwa. Wale wanafaa watuonyeshe njia, bado wanakamatwa na hii dhambi. Haibagui, na ndio ni vizuri kujiepusha na dhambi hii, maana ni nzito na iko na uwezo wa kuangusha kila mtu. Praise God. So ni vizuri kujielewa. Na kama unaona pornography, hiyo ni part ya uzinzi, inachafua mtu. Praise God. Hallelujah. So ni vizuri kuwa mtakatifu, ndio watarithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Na wachawi, wachawi wote hawataingia mbinguni. Kuna wachawi literally na kuna wachawi wa midomo. Hawa wote hawataingia mbinguni. Praise God. So ni vizuri usikuwe mrogi wa wewe, usiwe unajiroga. Na pia kama kuna uchawi literally, hata kama ni kule umetoka, umesikia sasa, jiepushe na roho kama hizi, usije ukaingia jehanamu. Jina la Bwana litukuzwe. Haya, tunakuja kwa mtu mwingine, na hao waabuduo sanamu. Kuabudu sanamu ni kuabudu kitu kingine ambacho kinachukua nafasi ya Mungu. For example, kuna watu wanashindwa kuabudu Mungu kwa sababu ya zile baraka Mungu amewapea. Saa ile ukuwa kazi unapatikana kwa Mungu, lakini juu kazi imepatikana, mchungaji akikuuliza umetoka wapi, anakuambia I am so busy. Praise God. Lakini wakati ukuwa na mahali ulikuwa committed kwa Mungu, so umeinua kazi kumuliko Mungu. Sisemi tusifanye kazi, lakini lazima tu balance kila kitu. Praise God. Every day balance mambo yako. Usiabudu mtoto. Oi, mimi sikuji kanisani kwa sababu sina mtu wa kunishikia mtoto. Mtoto huwa anasumbua sana, ndiyo sababu sikuweza kuhudhuria ibada. Sasa mtoto na Mungu nani ametangulia? Si Mungu ndiye anafaa atangulie. Kuna mama mmoja alikuwa amepewa ng'ombe, na hiyo ng'ombe ilikuwa inatoa maziwa mingi sana na ikamshika sana. So mchungaji akikutana na anamuuliza, mama fulani, siku hizi hatukuonangi kanisani, kuliendaje? Anamwambia, woi pastor, ni ng'ombe imenishika sana. Mchungaji unajua alimwambiaje? Si tuombe hiyo ng'ombe iondoke upate nafasi. Akamwambia hapana, hapana. Lakini all of a sudden ile ng'ombe ilikufa, na ilipokufa mama alipatikana kanisani. Praise God. Ambia mwenzako, chunga kitu kile unapenda kisichukuliwe.
Biblia inasema God never share his glory with anybody. Kitu chochote kinachukua nafasi ya Mungu, lazima Mungu atakiondoa. Kama ni mzee utatangulisha kumliko Mungu, utakuta mzee anaweza akaondoka. Kama ni mama unaweza ukatangulisha kumliko Mungu, kuna possibility aondolewe. Praise God. So ni vizuri kuwa makini, usiinue kitu kingine kumliko Mungu katika maisha yako. Praise God. Usiinue pesa kuliko Mungu. Usiinue watoto kuliko Mungu. Usiinue gari kuliko Mungu. Usiinue biashara kuliko Mungu. Hiyo yote ni sanamu. Haleluya. Na literally kuna watu wanaabudu hata michongo. Kuna watu wako na vitu wameweka kwa nyumba. Wengine wameweka vitu kwa viuno zao zinawaletea bahati. Wengine wameweka mbango, wengine wameweka machains. Nimeombea watu wengi. Unakuta mtu anakuambia hii inanileteanga bahati. Wengine ni mapete zingine hazieleweki na zijiana gani, marings. It is good kuelewa kitu chochote akitokani na Mungu, hiyo ni sanamu. Praise God. Na wale wote wanaabudu sanamu hawataingia mbinguni. Kuna watu wanaabudu milima, kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu maji, kuna watu wanaabudu hata mchungaji. Pastor ndiye Mungu wao. Lazima mchunge, usiinue mchungaji sana aondolewe. Praise God. Hallelujah. Mnanishika wapendwa? Wengine wanaabudu dini zao, lakini hawamwabudu Mungu. Tusiabudu dini. Hii ni stage, hii ni gari. Bwana Yesu asifiwe. At the best church, si vibaya, ni yetu na tunaipenda, lakini sikuingie hata hapa tu ndio kunaweza patikana. Hakuna, kuna Mungu mbinguni. Tuabudu mwenye kanisa ambaye alisema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayataliweza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa si ya mchungaji, kanisa ni ya Yesu. Jesus is the source of the church. Praise God. So hatufai kuinua kitu kingine kumuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nimetoka tukasomewa neno katika Psalm 68. Eh? Ati tumwabudu Mungu na tumuinue Mungu, naye atatawanya maadui zake. Eh? Worship the Lord. Praise the name of the living God. Nimesikia hiyo neno likiwa renew, likiwa mpya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati tunapomuinua Mungu, when you exalt our God, our enemies watakuwa scattered. Jina la Bwana litukuzwe. Mahali pengine Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hatabidi mpaka washirikiane na maadui zake. Praise God. Hallelujah. So tusiabudu kitu kingine chochote. Ya mwisho ni wale ambao ni waongo, sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Kuna watu wanadanganya na neno, kuna watu wanadanganya literally. Tuko church, lakini roho ya uongo imekamata watu wengi. Watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu ya spiriti ya uongo. Unafanya biashara na roho ya uongo. Ukipigiwa simu unasema uko mahali fulani, na ilihali hata hujatoka mahali upo. Hello? Praise God. Hizi simu zitapeleka watu jehanamu sana kwa sababu ya uongo. Ha? Ninawawekelea ama ni Bible inasema? Si ni Biblia inasema? Na baba ya uongo ni nani? Ni shetani. So the moment unadanganya, mnafanya kazi na shetani pamoja. Wewe ni ka agent. Unatumika bila kuelewa. So lazima tujifunze kuongea ukweli. Ukweli mtupu. Simamia haki. Ndio Biblia inasema when you know the truth, the truth shall set you free. Usitengeneze biashara na mpango wa uongo.
Usindanganye mke wako, usindanganye watoto, usindanganye mtumishi wa Mungu. Mnakumbuka wakati Gehazi alidanganya mtumishi wa Mungu, kile kilimpata badala ya mafuta ni ukoma alipokea, kwa sababu alidanganya akasema, si nilikuwa hapo. Mtumishi wa Mungu naye akamwambia, si moyo wangu ulikuwa pamoja na wewe. Wakati hapo Naamani aliombewa akatoa mali zake, mtumishi wa Mungu akamwambia vizuri, huu leo si kuwa ni wakati wa kuchukua mali. Kuna saa mtu huwa anasikia kwa madhabahu, wacha uombee watu waende na baraka. Bwana sifiwe. Kipindi kama hicho huwa unakuja, unasikia tu unataka tu uwe baraka kwa watu wa Mungu. Naye Gehazi alirudi nyuma, akaona dhahabu itaenda, mavazi itaenda, hizi nguo zitaenda. Wacha nifuate huyu mtu. Na akishamfuata akaenda akapewa nusu ya zile vitu. Na alipopewa alidanganya akasema, mchungaji, mtumishi wa Mungu amebadilisha mawazo, so unipe vitu vichache. Na alipopewa, moyo wa mtumishi wa Mungu Elisha ulikuwa pamoja na yeye, naye akadanganya. Naye mtu wa Mungu akamwambia kile kilikuwa na Naamani na kikurudie. Hapo hapo Gehazi akapokea ukoma kwa sababu ya roho ya kutokuaminika na kwa sababu ya roho ya uongo. Naomba tusipokee ukoma, tupokee mafuta ya Mungu in Jesus name. Naomba tusikose kuingia mbinguni, bali tuweze kuingia mbinguni in Jesus name. Ombi langu ni sisi zote tumalizie vizuri. Ombi langu zote tumuone mwanakondoo, tumuone Yesu, tuimbe wimbo wa mwanakondoo, wimbo wa Musa, tukiwa pamoja kwa utukufu wa jina la Yesu. Ni ombi langu siku ya leo, tunaposimama kwa miguu yetu, tumuinulie Bwana mikono yetu. Fungua kinywa chako kwa dakika moja, mwambie Bwana akusaidie. Kama ni roho ya uongo iondoke ndani yako. Kama kuna kitu unaabudu ndani ya maisha yako kinaweza kukuzuilia usiweze kurithi ufalme wa mbinguni, mwambie Bwana akuondolee siku ya leo. Mwambie apate nafasi ndani yako. Rakaboze kabaganta repenaze tarabinagaza yenderebe shekarabaganda. Tusaidie Bwana, tukaurithi ufalme wako. Tusaidie Bwana, tuingie katika makusudi yako. Lisaidie kanisa lako, saidia kila mmoja siku ya leo. Tunatamani kukuona, tunatamani kumalizia vizuri, tunatamani kurithi ufalme wako. Tusaidie kama kanisa lako. We are ready, Lord. Tuna shauku yako Bwana, tuna kiu yako Bwana. Tusaidie siku ya leo, tusaidie mwana kondoo wa Mungu, tusaidie wewe uishie maindarabazaya. Roho wa Bwana tusaidie. Sheke bahandaribosaya. Ni wewe tu tunakuabudu Bwana, wewe ndiye tunatukuza siku ya leo. Uheshimike na utukuzwe katika jina la Kristo Yesu. Bwana, tunapoondoka sasa, tulinde jioni ya siku ya leo. Twatangaza wema wako, twatangaza ukuu wako, fadhili zako ziandamane pamoja na sisi, na ni katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu ninapobariki watoto wako wanapoondoka, Bwana, pata kupelekana pamoja na wao, neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu. Bwana, tumeomba hata na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Tumemaliza ibada yetu. Bwana aonekanie, muwe na usiku mwema ulio na baraka na fanaka.